Viongozi wa KUPPET tawi la Taita Taveta wameonya walimu wakuu wa shule za sekondari wanaojaribu kutatiza mgomo wao kwa kutishia walimu wanaogoma. Wanachama hao wa KUPPET wameapa kuendelea kugoma hadi matakwa yao yatakapotimizwa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Na wanachama wa KUPPET katika tawi la Taita Taveta wameapa kuendelea na maandamano na pia vile vile kuweza kutatiza shughuli za masomo katika shule zote za sekondari katika kaunti ya Taita Taveta hadi pale ambapo serikali itaweza kuwasikiza kutimiza matakwa yao. Na sasa tutapata kauli tu za baadhi ya viongozi wao.
Walimu are on the ground. We are here to advocate for our rights. Na hii CBA ikikuwa implemented, tuanze kufikiria CBA nyingine tukitake into consideration inflation. Maisha imekuwa too expensive. Yes. Eh? Tunataka promotion. No promotion. No school. No CBA. No school. We need a comprehensive medical cover because pesa yetu inaenda huko. We want to be taken care of. We want to be taken care of because it is our right.
Tumekwisha pata reports kwamba kuna wale principals ambao wanasukuma walimu, wanawasukuma na ma messages wakiwaita kwa mkutano. I want to tell them this, whatever they are doing is unconstitutional. What we are doing is constitutional. Our teachers have the right to demonstrate, to picket and to fight for their rights. Nobody will give you your rights for free. You have to fight for it. Teachers power.
Power. Career progression guidelines. Hii ni kitu ambayo iliwekwa ambayo imefanya walimu we have suffered. Teachers have stayed in the same job group for years. And I wish that the government can revert to the schemes of that used to have. Teachers used to progress. Right now wameweka vitu mingi katikati tangu ukuwe sijui principal utakuwa ushafika sijui 99 years ndio ukuwe principal. Hata hiyo mambo kama hiyo niona ni scam. Tunaona ni scam, walimu wote wamesema hiyo ni scam.
Sisi hatukubaliani na maneno ya Mbadi kwamba walimu wanafaa kungojea hadi January. Hiyo tumekataa. Tunataka walimu wa JSS wakuwe confirmed as early as July 2024. Hiyo pesa ikuwe backdated, walimu wapewe barua na wasaini barua, warudi kazi na barua ya PNP. Yes. Mambo ya kurenew contract ya cohort 2 tumekataa. Walimu wakuwe confirmed. Court ya labor ilishasema kwamba internship is illegal.
The demands were the full implementation of CBA 2021-2025, which TSC did not abide by. Another one is we want, since when a CBA comes to an end, we also need to have negotiation for another CBA. We need to have another CBA. Bure hivyo walimu hawaendi shuleni. Walimu hawakanyagi shuleni.
No school.
Watoto watafunzwa na ulimwengu.
Naam, endapo wanachama wa KUPPET tawi la Taita Taveta wataweza kufanikiwa kutatiza shughuli za masomo katika shule zote za sekondari za kaunti hii, basi huenda ikawa itaathiri zaidi matokeo ya mtihani hasa katika kidato cha nne mwisho wa mwaka huu. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Wawakilishi wa kike kutoka kaunti kadhaa walijumuika katika kaunti ya Uasin Gishu.